Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi, tuwe ni watu ambao wenye kufaidika sana na darasa hizi, na insha Allah nitatoa video nyingi sana, nitatoa clip nyingi sana kwa ajili ya kueleza faida na mambo ambayo yanapatikana katika masiku 10 ya Eid al-Udhiya. Leo inshallah nitajibu swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi Sheikh Iddy, katika masiku 10 ya Udhuhiya, je, ni lazima kufunga siku zote? Masiku 10 ya Udhuhiya, je, ni lazima kufunga siku zote 10? Jibu kwamba inategemeana. Kwa wanaume inapendeza zaidi kufunga siku zote 10, ila kwa wanawake sio lazima kufunga siku zote 10. Narudia tena. Je, swali, je, ni lazima kufunga masiku yote 10 ya Dhulhijja? Dhulhijja. Najibu hivi, kwa upande wa wanaume inapendeza zaidi kufunga siku zote za Dhulhijja, siku 9 zile, kwa sababu siku ya 10 ni siku kuu, hairuhusiwi kufunga. Kwa siku 9 zote zile unaruhusika kufunga na inapendeza zaidi. Lakini kwa upande wa wanawake, sawa, sio lazima kufunga siku zote 9 za Dhulhijja. Kwa nini wanawake wasifunge siku zote? Kwa sababu inawezekana wanawake wakaingia katika dharura zao, katika period, katika hedhi. Sawa, pengine mwanamke apate siku 3 tu kufunga, au apate siku 2, au apate siku 1, au asipate kabisa. Kwa hiyo ikiwa mwanamke amebleed, amefunga pengine siku 5, siku 3, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa idadi ya hizo funga ambazo umezifunga. Ukifunga siku 4, Allah atakulipa kwa idadi ya hizo funga ambazo umezifunga. Ukifunga siku 5, Allah atakulipa kwa idadi ya hizo funga ambazo umezifunga. Ndio maana mwanamke sio lazima kufunga siku zote 9 ya Dhulhijja. Kwa nafikiri jibu limekuwa vizuri. Kwa hiyo inawezekana mwanamke ukapata siku 7 au siku 3 au siku 2 au siku 1 au siku 5 au ukakosa kabisa. Sasa ikiwa umefikiwa katika period na wewe nia yako ni kufunga zote, usijifosi kwa sababu sheria hairuhusu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, innamal a'malu binniyati, hakika kila ibada inafaa inalipwa kutokana na nia. Kwa Allah atakulipa nia yako. Kwa ewe mwanamama, ikiwa umedhamiria kufunga siku 9 hizi katika mwezi wa Dhulhijja, lakini ukafunga siku 5 ukaingia katika ada yako ya mwezi, pengine ukableed, ukapata period, ukapata hedhi, basi Allah atakulipa zile siku zako 5 ambazo umezifunga. Ikiwa umefunga siku 8, Allah atakulipa zile siku zako 8 ulizofunga. Ikiwa umefunga siku 9 zote, basi itakuwa ni fabiha wa neema. Lakini ikiwa siku 3, siku 2, siku 1, pia Allah atakulipa. Kwa hakuna lazima wa mwanamke kufunga siku zote 10 ikiwa upo katika period. Hakuna lazima huo. Kama upo katika period, katika bleed, basi unaweza kufunga siku zote 10 wala hakuna, siku zote 9 wala hakuna tatizo. Nafikiri hili swali limeeleweka zaidi. Kwa hiyo nimeamua kutoa faida hii na elimu hii kwamba si lazima kwa mwanamke kufunga siku zote 9 katika mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu ya anaweza akapata bleed, akapata period katika masiku hayo 9 ya Dhulhijja na asiyawahi yote. Kwa hiyo inakuwa si lazima. Tuombe Allah atufanye pesi, lakini ni bora zaidi ukafunga kama uko mzima. Mwenyezi Mungu atufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.